أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. Katika tafsiri yetu ya Dua Kumail, Mungu ametupa taufiki kuweza kukaa kikao cha 27. Kikao hiki cha 27 cha tafsiri ya Dua Kumail, dua ambayo Amirul Mu'minin Ali alimfundisha mmoja wa maswahaba zake Kumail ibn Ziyad an-Nukhai, dua ambayo kama nilivyosema kwenye baadhi ya vikao, kwa kweli ni dua ambayo ni jamia, ni dua iliyokusanya, ni dua iliyokuwa na mambo mengi mno, ni dua ambayo kila ambalo mwanadamu analihitajia basi dua Kumail imeliishiria, ima ni kwa mbali au ni kwa karibu. Sasa muombaji kwenye kikao hiki cha 27 anamuomba Mungu baada ya kumlalamikia, baada ya kumuomba na kumlilia, mwisho anamwambia Mungu, fa ilaika ya rabbi nasabtu wajhi, fa ilaika ya rabb, basi ni kwako wewe ewe Bwana wangu, nasabtu wajhi, mimi nimeunyanyua uso wangu, nimeuelekeza uso wangu. Wa ilaika ya rabbi madatu yadi, na ni kwako wewe ewe Bwana wangu nimenyoosha mikono yangu. Mungu, mimi nimeunyanyua uso wangu, baada ya kuunyanyua uso wangu nimenyanyua mikono yangu. Fa ilaika ya rabbi nasabtu wajhi, wa ilaika ya rabbi madattu yadi, Mungu nimenyoosha mikono yangu miwili. Mungu, uso wangu siuweki chini tena. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hivi yule anayekwenda uso wake ameuweka vizuri, ameunyoosha, Anaweza kutembea vizuri barabarani, au yule ambaye anaangalia chini ameuzamisha uso wake. Kwa hiyo Mungu, mimi uso wangu nimeutoa chini hivi sasa, nimeuelekeza, nimeunyanyua, na mikono yangu miwili nimeinyanyua. Wa ilaika ya rabbi madattu yadi, na kwako wewe ya Rabbi nimenyanyua mikono yangu. Mungu, uso wangu unanyanyuka kwako, haunyanyuki kwa mtu mwingine yoyote. Mungu, macho yangu huwa kawaida ninayatoa kwako, siyatoi kwa mtu mwingine. Lakini mikono yangu ninapoomba na kunyenyekea pia, Mungu, mikono yangu huinyanyua kwako, siinyanyui mikono yangu kwa mtu mwingine. Wa ilaika ya Rabbi madattu yadi. Maulaya Ridha, imamu wa nane, mmoja kati ya viongozi wa nane, mrithi wa kiti cha Mtume, sharifu, mmoja kati ya maulama wakubwa na wachamungu wakubwa wa Waislamu wote, gharibul ghuraba, thaminul a'immati nujaba, As-Sultan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anaeleza kunyanyua mikono na falsafa yake. Anasemaje? Anasema, jawabu anamjibu Abu Qurra sahibu Shubruma. Anasema Abu Qurra amesema, Abu Qurra anasema, fama balukum idha da'awtum rafa'tum aydiyakum ila as-sama, kwa nini mnapoomba mnanyanyua mikono yenu kuielekeza mbinguni? Kwa nini? Msikilize Maulaya wa Sayyidi Abul Hasan Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abul Hasan Ridha akasema, inna Allaha sta'bada khalqa bidurubin min al-ibada, hakika Mwenyezi Mungu amewapa maelekezo waja wake ya kumwabudu Mungu kwa aina tofauti za ibada. Mungu amewekea watu aina tofauti za kumwabudu Mungu. Mungu haabudiwi kwa aina moja, kuna sistimu nyingi tu za kumwabudu Mungu. Walillahi mafazi'un yafzauna ilayhi wa musta'badun. Na hizi njia zote za kumwabudu Mungu, njia ziko nyingi, lakini zote zinakwenda kwa nani? Zote malengo yake ni kumwabudu Mungu. Lillahi mafazi'un yafzauna ilayhi wa musta'bad. Fasta'bada ibadahu bilqawl walilmi walamali watawjihi wa nahwi dhalika. Mungu akawafanya watu wake wamwabudu kwa njia tofauti. Katika njia hizo, njia gani? Ni njia ya maneno. Moja ya njia kuabudu Mungu, Mungu huabudiwa kwa maneno, ndivyo usivyo? Ha? Ndivyo, huabudiwa kwa maneno. Vile vile huabudiwa Mungu kwa ilmu. Ha? Wewe unapokaa ukasoma ilmu kwa ajili wende ukawasomeshe watu na kuwasaidia watu, unamwabudu Mungu. Na vile vile kwa vitendo, kwa kazi, kwa kufanya. Unapotoka wewe ukaenda kazini asubuhi kibaruani kwenda kuwajibika upate riziki ili kuwasaidia watoto na kwa ajili ya familia, uko katika ibada. Na vile vile kwa kuelekea upande fulani au mahala fulani, ibada vile vile. Istaabadahum bitawjihi salati ila alkaaba wawajjaha laha alhajj walumra واستعبد خلقه عند الدعاء والطلب والتضرع ببسط الأيدي ورفعها إلى السماء لحال الاستكانة وعلامة العبودية والتذلل له.
Haya, Mungu akawafanya watu wamwabudu, wakitaka kuswali waelekee Al-Kaaba. Tunaposwali swala tano, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na asubuhi, tunafanyaje? Tunaelekea wapi? Tunaelekea Al-Kaaba. Kitendo hiki cha kuelekea Al-Kaaba ni ibada, tunamwabudu Mungu kwa jambo hilo. Kwa hivyo hata kuelekea pia ni ibada. Ibada ya hija na ibada ya umra. Ha? Ibada ya hija na ibada ya umra, ambapo leo mahujaji wako katika ardhi ya Makka na kesho kutwa watasimama Arafa. Waislamu wote waliobahatika kwenda hija watasimama mahala hapo, kisimamo kinachoonyesha mkusanyo wa siku ya Kiyama na kukusanywa kwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo ibada ya hija huwezi ukaifanya ukiwa Tanzania, lazima ukaifanya ukiwa wapi? Ukiwa Makka, ukiwa Al-Kaaba. Na ndiyo maana tunapokuwa Makka, tunapotaka kwenda sasa kuvaa ihram, au kwa ibada nyingine kuanza ibada za haju tamattu'i, ihram ni mustahab, ukafanye ihramu ukatie nia wapi? Mbele za Al-Kaaba, tena ukaiwekee nia mbele za makamu Ibrahim, alafu ndio uondoke uelekee wapi? Ha? Uelekee Arafa mwezi 9. Ukitoka Arafa magharibi unakuja Muzdalifa unalala. Ukishaamka unaelekea Mina siku ya Idi, unapiga Jamratul Aqaba. Siku ya pili unapiga Jamratul Wusta. Siku ya tatu unapiga Jamratul Sughra, shetani mdogo. Ukishamaliza unashuka wapi? Unashuka ukishamaliza baada ya kupiga ushachinja ushanyoa, unakuja zako wapi tena? Al-Kaaba. Angalia virozo na maajabu. Unafanya tawafu nyingine, tawafu al-hajj au tawafu al-ifada. Baada ya hapo unafanya sa'i kati ya Safa na Marwa, na baadaye ni tawafu nisa. Sasa angalia hizo ibada zote huwezi ukazifanya ukiwa Tanzania. Ibada hizi lazima uzifanye ukiwa Al-Kaaba, ukiwa Makka. Kwa hivyo ni ibada. Vile vile mambo mazuri haya katika ibada Mungu alizotupa viumbe wake ni wakati wa dua, na wakati wa kumnyenyekea Mungu ni kunyanyua mikono miwili mbinguni. Ni ibada, rafu'ul yadain, kunyanyua mikono miwili kwa udhalili, kuonyesha alama ya utumwa na ni alama ya udhalili. Ukiwa unajipendekeza, ibtihal, unajipendekeza, unanyenyekea kwa hali ya juu ya Mungu, unamsemesha ukiwa peke yako, unafanya siri we na Mungu. Tarfa'u yadaika tujawizu bihima ra'sak, ibtihal. Uko mwenyewe una maombi yako maalum, una shida zako maalum, unamsemesha Mungu huku machozi yanatoka namna hii. Uone Wairani wakiomba Mungu eh? Haya, mwisho naomba nimalizie na maneno ya Ali alipoulizwa kunyanyua mikono salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ali akasemaje? Akasema ndiyo kunyanyua mikono. Kwa nini? Kwa sababu wa fis samai rizqukum wama tuadun. Haina maana Mungu yuko kule juu, la, kule juu kuna riziki zenu na kule juu kile mlichoahidiwa. Mambo yenu yote yako kule yameandikwa katika Lauhil Mahfudh. Hii ndiyo falsafa ya kunyanyua mikono. Si kwamba Mungu yuko huko ndio unamuomba. Mambo yenu nyinyi, kifo chenu, riziki zenu, mida yenu yote iko kule katika Lauhil Mahfudh. Fa ilaika ya Rabbi nasabtu wajhi, kwako wewe ewe Bwana wangu nimeunyoosha, nimeunyanyua uso wangu. Wa ilaika ya Rabbi madattu yadi, na kwako wewe peke yako, na kwako wewe Mungu nimeinyanyua mikono yangu miwili. Fabiizzatika stajibli duai, basi kwa nguvu zako istajibli duai, iitikie dua yangu, ijibu dua yangu. Wabalighni munaya, na unipe yale matarajio yangu.
Wala taqtaa min fadlika rajai, na wala usikate kwa fadhila zako matarajio yangu. Wakfini sharra linsi sharra ljinni walinsi min a'dai, na unitosheleze mimi na uniondolee mimi shari za majini na watu katika maadui zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin, maa salawat.